Zangu viongozi wa madereva Tanzania, wa mabasi CHAWAMATA, TADU, na ndugu Majula, ndugu Lama, kiongozi Ngeti, katibu mkuu CHAWAMATA Mr. Wimile. Hapa ni parking at one list ya Zambia na Konde boda upande wa Zambia. Hapa ndiko tulikozuiliwa toka jana. Sasa hawa ndugu zetu ni madereva wa TAQWA na Classic kama mnavyoziona hizi basi ndani zimeingia hapa leo na siku ya 20. Lakini sasa wamepimwa siku ya kwanza, waliwaambia wana corona waingie karantini, wameingia hapa leo siku ya 20.
Hatujaambiwa kwamba tuna corona.
Tulipopimwa tukaambiwa tuna corona.
Yeah.
Tulipima tunajibu akatoka kwamba hatuna chochote,
Majibu yakatoka kwamba tuko salama.
Ndio.
salama.
Ndio maana tukakaa karantini.
Mliingia hapa kwa sababu ya nini hapa ndani?
Tuliingia karantini kwanza kwa ajili ya
Tuliambiwa turudi.
Ndio.
vipimo
Labda mmoja angesogea karibu manake ajielezee kwa hapo hapo, mimi nampata vizuri tu. Bwana ndugu yangu, jina lako nani ndugu yangu?
Sisi mimi naitwa Patrick Baya bwana.
Patrick Baya.
Ndio.
Hebu ungetuelezea kidogo kwa nini mko hapa leo siku ya 20 ndani hapa na mjaendelea na safari.
Leo si tuko hapa siku ya 20 kwa sababu sisi safari yetu ni kuelekea Congo DRC.
Ndio.
Lakini kwa sababu tunapitia katika nchi ya Zambia, immigration wa Zambia wakatuambia tuingie karantini na pasipoti zetu tukaziacha pale boda kwa yule mkubwa wa migration pale.
Ndio. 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 Ndio.
Tukaja tukawekwa hapa karantini.
Ndio.
14.
Kabla hata siku 14 hazijafika tukachukua kupelekwa kwenye vipimo vile vikubwa vya puani.
Ndio.
Wakaja wakaleta majibu yetu kwamba wote tuko salama. Tuko 12 hapa, watu 12.
Watu 12. Wote madereva wa hizi basi hapa za TAQWA na Classic.
Madereva na makondakta wao.
Sawa sawa. Na hakuna labda abiria?
Hakuna abiria hata mmoja, haturuhusiwi kubeba abiria.
Hakuna abiria, hairuhusiwi kubeba abiria. Ni mizigo tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa naona hapa kulikuwa kuna gari zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka na kuwashurutisha mwende sehemu gani?
Hizi gari ni gari za madaktari. Walikuja, taharuki iliyokuwepo ni kwamba walikuja wakatuambia sisi tuna corona, kwa hiyo tunataka tupeleke hospitali.
Kabla hata hajawapima.
Kupimwa tulishapimwa na madokta wenzao walikuja wakatuambia sisi hatuna corona.
Baada ya vipimo
Ndio.
tuandalie certificate
Ndani ya siku 3 kila siku wanakuja wanatuambia kwamba hatuna corona.
Ndio.
Kwa hiyo tunaandalia certificate zetu ili tuweze kuendelea na safari.
Ndio.
Certificate tujapata, hivi tulivyoona wameingia leo tukajua ndio tumetoa certificate zetu.
Ndio.
Lakini cha kushangaza ni pale walipokuja wakaanza kusema kwamba nyinyi hapo, wakatuita majina kwamba sisi tuna corona. Tukamwambia hicho kitu hakiwezekani.
Ndio.
Kwanza kwa kauli zenu hizo, kuanzia sasa hivi hatuna imani hata na nyinyi.
Na majina afadhali wangechukua kwenye daftari lao, wameenda kuchukua kwenye daftari la reception kule, ndio wametuita majina yale ambayo majina ya watu wa humu ndani ndio, yani wana wote
reception,
Kwa hiyo hamjaandikwa majina yenu, wameenda kuchukua majina ya watu wengine.
tuna majina ya certificate ya ndani kule ambapo hapa si ni guest.
Ndio.
Umeona jana tuliandikisha majina ya watu wote. Umeona yale majina ndio wameyachukua, umeona kusema watu wote wana corona. Hawajatoa kwenye daftari lao. Kwa hiyo kwenye daftari lao humo wakaanza kuandika tu X X X X. Wakati wenzao wamekuja na laptop hapa, umeona?
Kwa kweli zile karatasi
Wamekuja na zile karatasi karibu siku 3 mfululizo au siku 4 mfululizo wanatuambia sisi hatuna corona. Umeona? Na yale majina. Yaani kila siku wanakuja hapa zaidi ya mara moja mara mbili wanakuja hapa wakisema sisi hatuna corona.
Sawa, mimi naomba video yenu hii niifikishe kwa waziri wetu ambaye anayetupa msaada, na kipindi tunasubiriaga uamuzi wa pande zote mbili kati ya Tanzania na Zambia, mimi naomba niwafikishie viongozi, viongozi waitume kwa viongozi wahusika hao niliowataja mwanzo, tuone ni jinsi gani mnaweza kusaidiwa ndugu zetu, maana sababu wote tupo kwenye hii hadha, lakini hadha
ndio.
Wameondoka tukaongea nao.
yenu nyinyi ya kufungiwa ndani kama vile wezi au kama vile mmeiba sehemu au kama vile mko magereza siku ya 20 leo haipendezi. Ngoja tuombe msaada ndugu zetu.
Kwa hili janga bosi wangu, naomba tungerudisha pasipoti zetu
Yani kama haiwezekani kuendelea na safari, basi waturudishie pasipoti zetu, sisi turudi zetu nyumbani kwetu.
turudi nyumbani.
Umeona? Na hata kama wametukuta sisi labda tuna corona, waturudishe kwetu ili kwetu wanatupima vipimo vyote wanavyotaka wao. Lakini sisi tushakuwa hatuna imani nao tena hawa watu.
Kwa sasa hivi hatuna imani nao tena. Hatuna imani nao tena kabisa. Na hapa tulipo sasa hivi hatuna amani hapa tulipo. Wametoka sijui wameenda wapi, sijui watarudi kutufanya nini.
kama watakapokuja itakuwaje?
Hatuna imani tena, hatuna amani kabisa hapa tulipo. Tunangoja chochote kitokee, Mungu ndio atakuwa amependa.
Kwa kawaida mgonjwa wa corona inatakiwa ndani ya siku 14 ambazo za kisheria zinafahamika au ashajulikana.